Kuridhishwa na mpango wa shirika moja lijulikanalo kama ALESCE kwa ushirikiano na idara ya magereza ya KODIAGA. Shirika hilo pia linaeneza mafunzo kuhusu jinsi ya kukabili uraibu wa dawa za kulevya. Mwanahabari wetu Laban Shikokoti na taarifa hiyo akiwa katika kaunti hiyo ya Kisumu.
Zaidi ya vijana 200 walijumuika katika shule ya upili ya Orongo ili kupokea ushauri kuhusu namna ya kuepuka athari mbaya za uraibu wa dawa za kulevya kwa ufadhili wa shirika linalojulikana kama ALESCE na kwa ushirikiano na maafisa wa idara ya magereza ya KODIAGA. Wakizungumza na kituo hiki, vijana hao wameeleza namna mafunzo haya yamekuwa yenye umuhimu na kubadili hatima yao ya maisha tangu ujio wa shirika hilo ambalo limeguza maisha ya vijana kutoka familia zilizo na uchochole katika eneo la Nyanza na maeneo mengine nchini.
Through ALESCE Foundation, vijana wengine walianza kuacha madawa za kulevya.
Wenye walikuwa wanatumia drugs, wakaacha drugs.
I met them nikijoin college and they've been with me, wamenisupport nikamaliza mambo ya college.
Walifanya tukakuwa na exposure, tulienda tukacheza Moi Stadium. Watoto wengine ilikuwa siku yao ya kwanza kucheza huko.
Kama mimi singeweza kwenda shule, ALESCE Foundation ilinisaidia mpaka sahii nilifanya mtihani wangu wa kitaifa.
ALESCE Foundation also came in when my son died. They came and helped me in terms of finance.
Uongozi wa shirika hilo umeweka wazi mikakati ya kuinua hadhi ya maisha ya watoto yatima katika kaunti ya Kisumu ili kuondoa tatizo la kurandaranda mitaani kwa watoto ambao hawana wazazi. Aidha, shirika hilo linatarajia kuhakikisha kuwa watu kutoka familia za uchochole vijijini na kwenye mitaa duni wanapokea ufadhili kwa usawa.
Today we have an event. One of the orphans who we were supporting lost his life, and now we are here to honor him today. We want to reach every orphan child around the nation so that they can also have a life. And we still intend, as our vision and our mission, to reach out to everywhere in this country. We also teach the orphans ways of living and try to engage them to focus on their future by training them and teaching them on drug abuse, the benefits of education. We also nurture their talents. We support some football teams in orphanage homes.
Rais wa shirika hilo Charles Ndung'u ametoa wito kwa asasi mbalimbali kujitokeza na kuwapa vijana usaidizi ili kuondoa kabisa uwizi, uraibu wa dawa za kulevya na uporaji katika sehemu mbalimbali nchini.
We don't have a home ourselves. We identify, we do a pre-visit and we visit and we support the way we can depending on the finances that we have. We are looking for partners. If you are one of them, if you can support in any area, in any aspect that you can support, we really urge you to support on us. If you have that capacity, we are here and we can support one another to make the life of these orphans to be better.
Ni ushauri ambao unajiri wakati taifa lipo katika harakati za kutokomeza uraibu miongoni mwa vijana ambao ni nguvu kazi. Nikiripotia TV47 nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti.